Amali imekuja kinakira kwamba yoyote tu, wewe nifundishe kitu chochote, lakini nikifanya hicho kitaniingiza peponi. Utapata wapi pepo ya hivyo rahisi namna hiyo? Yaani pia jambo moja tu, unataka pepo, basi tutatoa sadaka. Sio jambo gumu. Hamna. Wewe niambie yoyote tu. Bwana Mtume akamkatisha tamaa, akamwambia laqad sa'alta an adhim, bwana unaomba jambo kubwa sana, sio rahisi. Wewe unataka amali moja ya kupeleka peponi. Mtume akamtwanga mambo matano. Wewe kaomba moja afu akamtwanga matano. La kwanza akamwambia ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mwabudu Mungu usimshirikishe na chochote. Cha kwanza. Si ni kubwa sana hicho. Ukisema la ilaha illa Allah basi. La ilaha illa Allah ni nzito. La ilaha illa Allah la yatruku dhanb, haiachagi dhambi. Man kana akhiru kalamuhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, maneno ya Mtume. Ye la ilaha illa Allah. An ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni. Ni jambo kubwa kweli kweli. Sasa asema hivyo, kwanza umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimshirikishe. La kwanza. La pili akasema watukima swala, simamishe swala. Mangapi hayo? Mawili. Watuutia zaka, la tatu, utoe zaka. Watasuma Ramadhani, la ngapi? La nne, ufunge Ramadhani. La tano, watahuja albaiti in istata'ta ilayhi saira,